Ah, DKD Drive Mr. Cartoon Sadio Mane.
Diki huyu hapa hivi.
DKD Drive Mr. Cartoon Sadio Mane.
Hiyo labda tukatumie ticha zungu sasa, maana hiyo kali kabisa.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Bani Graphic Rauli aka TJ Omori bana. Na hii na Abedi TV chola nyumbani. Nawakaribisha tena kwa muda kama na huu. Bani, hii ni nusu final. Nusu finali wanalipiga CD Trois Ghetto Boy pamoja na wanani wale Alliance de Force. Yeah. Jana walilipiga D1 Classic pamoja na KM Tetezi. D1 alimtandika KM Tetezi na kumtoa kwenye mapenati pale, na sasa hivi tena wameingia tena kwenye kipindi cha penati Alliance de Force pamoja na CD3 Ghetto Boy. Sasa hivi bana, yani mpira ni mpira, lazima mshindi apatikane, na sasa hivi wanaelekea kwenye penati hivi hivi ndo wanajiandaa muda kama na huu. Kana sisi kaa karibu na TV yako ya Abedi TV, make sure umesubscribe na ufuatilie issue hii na kipindi hichi mwanzo mpaka mwisho, the beginning hadi mwisho. Kama tunavyoona tupo uwanjani hapa, tunasubiri tu tuone mshindi ni nani. Yaani leo ndo leo hii ni Graphic Raul KTJ Morris Stock mpendwa hapa, na hii ni Abedi TV Channel nyumbani. Tunakuja kuliwasha hapa hivi na kuliwakilisha hapa hivi. Baada ya muda mchache tutakuletea matokeo jinsi yatakavyoendelea baina ya Alliance de Force pamoja na CD3 Ghetto Boy. Atakayeshinda hapa, yani atakayeibuka hapa mshindi moja kwa moja kwenye tariki 17 Jumapili hapa hivi anaenda kukutana na D1 Umoja finali kwenye Kasa Cup. Tutaona nani ambaye atakayeibuka mshindi. Wa D1 walihitaji sana, mashabiki wa D1 wanahitaji sana ni kukutana na CD3 Ghetto Boy kwa sababu ilikuwa 2022 kama sijasahau, waliwanyang'anya Den kombe. Sasa and then na wao wanataka wakakutane nao kwa namna moja mbili tatu tu ya kulipiza kisasi. Kwa hiyo D1 Classic nia yao ni kutaka CD3 Ghetto Boy apite ili kwamba na wao walipe kisasi, ili kwamba waliochukuliwaga wanataka na wao wakalipize. Ila vile vile tena jinsi walisema, kama ulifuatilia kile kipindi na kama bado, basi kwenye Abedi TV kipindi kile kipo, utaenda utakikuta pale kipo jinsi D1 Classic Umoja walivyompiga Kinye na jinsi walivyojidai kati ya kutana na wanani wale Alliance de Force au labda wakutane na CD3 Ghetto Boy, ila wao wanadai timu yoyote ile itakayopita, na ndio leo tunasubiri sasa. Tupo kwenye kipindi cha mapenalti bado, kwanza wana ni kuchagua ambao vile watakaopiga na waangalie wanani ambao vile watakaoanza na wanapiga kwenye goli ipi, kushoto kulia, ndio tunasubiri mshindi lazima apatikane, na wao kudai Umoja akimsubiri huyo mshindi wa leo. Finali ni Jumapili tarehe 17 Kasa Cup. Abedi TV tutakuwa na wewe bumper to bumper. Make sure umesubscribe channel hii mwanetu, ili kwamba uwe unapata kila kitu hapa, yani sio ya kukosa hiyo. Jumapili tuko na wewe mwanzo hadi mwisho, tutakuwa live Abedi TV channel nyumbani, Graphic Rauli hapa, and then ebani, acha tusubiri matokeo. Baada ya dakika 10 tu tutamjua mshindi ni nani wa leo. Na hii ni Abedi TV jicho la nyumbani, tunakaribisha tena kwenye kipindi chetu pendwa hapa. Kama si nilivyokuambia, tupo kwenye mapumziko na tunasubiri mikwaju tu ya penalti. Leo mshindi lazima tu atapatikana ili kwenda kulipiga na D1 Classic Sound mda tajiri Umoja. Wanasema daima mbele nyuma mwiko. Ni Jumapili tariki 17 ndio kutakuwepo na finali, na niko na moja kati ya mashabiki wa CD3 Ghetto Maboy, yani sports.
Get sport.
Tuko nao hapo. Inakuwaje kiongozi?
Sure.
Uko safi?
Fresh.
Ndio nani tena kwa majina bali?
Ah, DKD Drive Mr. Cartoon Sadio Mane.
Diki huyu hapa hivi.
DKD Drive Mr. Cartoon Sadio Mane.
Hiyo labda tukatumie ticha zungu sasa, maana hiyo kali kabisa.
Ete. Hamna
Oya, sasa muda huu tunaenda kwenye kipindi hapa cha penalti. Wewe kama mshabiki sugu wa Ghetto Boy, maoni yako yakoje kuhusiana na hichi kipindi cha mwisho kabisa, yani kwa kumtafuta mshindi wa kwenda kuchuana na D1 Classic Jumapili tarehe 17?
Sawa blaza. Yaani kwa muonekano wa mechi na mazoezi yetu ni sahihi, ipo sawa. Sababu gani? Kwenye mapenalty nina uhakika wa kufunga. Hamna sahihi kabisa yani.
Ghetto Boy inafunga mapema.
Lazima.
Nitakutafuta ujue.
Mimi nipo ila mimi nashikia. Lakini kindaki ndaki.
Nakutafutia hapa hapa hivi.
Hapa hapa nipo. Ah, so wewe mimi mwenyewe nitakutafuta. So wewe mimi mwenyewe nitakutafuta.
Sasa kama mna uhakika vile wa kuwachapa ama jamaa wa Alliance de Force. Sasa
Alliance hawana kitu, kwanza atashindwa pena. Pena hizi mbili atashindwa, pena hizi mbili atashindwa, pena mbili ndio atashindwa hapo.
Haina baya. Lakini kama mngelikuwa na nguvu kweli kabisa ya kuwazidi majamaa, kwa nini kwenye dakika 90 twende mpaka kwenye 120 ili kuwaje mpaka vile tuna mkawashindo mpaka mkiingia kwa mapenalti?
Oh, blaza umesema vizuri. Sema nini, mpira ni tofauti na kihisi unavyofikiria. Mpira ni masuala ya miundombinu tu ya mpira, sawa? Miundombinu ya mpira ilikuwa tofauti. Kwa sababu gani? Kocha wetu alikuwa anaandaa wachezaji ambao ni wazuri, sawa? Lakini kati ya wazuri kuna ambao walikuwa wamefeli. Sio kufeli tu, lakini wa wenyewe kule, sawa? Kuna sehemu tuliona zipo na utofauti. Tukafanya zile sabu. Zile sabu itaka turekebishe ile mazingira, lakini mpira ni hivyo hivyo blaza. Na hapa kwenye penalty nina uhakika mimi. Nina uhakika.
Una uhakika wa kufunga. Ila hapo ulisema eti mpira huwa ni matokeo, basi poa, haina baya.
Tu ni hivyo.
Tunasikia huko tayari huko hivyo ameshaanza ni kulipiga.
Mama njoo, mama njoo.
Tayari hivyo ameshaanza hivyo ni kulipiga.
Mama njoo, mama njoo.
Naona dada ana stress, achana naye.
Mama Serese. Amna, ya kwambia hivi, hii mechi tunafunga.
Ya tumesikia tayari hivyo mmeshakosa penalti, ambao wapo nyuma kule hawapo wameshalisema hilo.
Amna. Mwamba, hii mechi finali namba 1 tunafika.
CD3 mnajiamini kuingia finali na D1. Maoni yenu yakoje kwa kutana na
Mwamba, de toto tutawafunga.
Mtawafunga.
Mimi sini mama njoo, mama njoo, mama njoo.
Lakini kumbuka kwa muda huu ambao tunaozungumza, kwa muda huu na dakika hizi CD3 wameshakosa penalti ya kwanza kama jinsi ilivyotokea jana kwa D1 Classic, jinsi walivyokosa penalti ya kwanza dhidi ya mtetezi wao ndio ambao wanaweza kufungua dimba D1, lakini hawakata tamaa. Naona wadada wenyewe wa CD3 wameshavunjika mioyo, wanaanza kupita pita. Alliance wamepiga goli, tunalisikia huko. Hapa tupo live mwanetu, tupo live. Alliance ila mpiga Ghetto Boy goli moja, wewe bado sufuri. Moyo wako hapa vipi hapa?
Yani sasa mbaya. Kushinda ni kawaida. Hata kama mtetezi na ni penalty ya kwanza, sawa? Nani alianza kushindwa?
Ndio lishindwa ya kwanza.
Ilianza kushindwa kwanza.
Ndio.
Tujipa matumaini, sawa?
Ndio.
Lakini baada ya siku ifanyaje? Sio tulikosa, kiente sisi ilikosa. Haikukosa. Lakini hata kama tumekosa ya kwanza au ya pili, tuna matumaini kwa sababu bado anapiga kule. Shida iko wapi blaza?
Bado wanapiga.
Yaani ina maana hivi, mimi mshabiki wa Ghetto Boys.
Na nalijua hilo.
Naipenda. Yaani hii fimbo ni kwa ajili ya
Basi ni sikuchoshe sana. Tunakutakia kila laheri, bado tupo live hapa, tunaendelea kufuatilia mapenati.
mimi sitaki kila la heri, nataka kila siku, sitaki kila la heri, nataka kila siku. Ghetto Boys to the world.
To the world.
Ghetto Boys to the world.
Basi sawa. Tuangalie basi wote mapenati. Njoo, tunaelekea uwanjani. Hapa tupo live hapa. Ni kipindi cha penati, tupo live. Tupo live hapa. Ni kipindi cha penati, tupo live. Inakuwaje matokeo huko? Alliance de Force na Ghetto Boy. Matokeo yakoje? Penati zao huu muda hivyo wanaendaje hivi? Wapo ngapi ngapi huu muda hivi?
Siwezi nikajua kwa sababu mimi sitoki hapa.
Au angalia na wewe.
Ah. Halo.
Tunawatafuta watu ambao vile wanaojua. Kaka, matokeo yakoje sasa hivi?
Ah, ni 3-2.
3-2.
Yeah.
Wanani ambao wanaongoza muda huu?
Alliance de Force.
Alliance de Force naongoza kwa bao moja.
Yeah. Ndio.
Bado tunaendelea, tupo live hapa. Ebane, bado tupo live. Na ni kipindi cha penati. Ni 2-3, Alliance de Force wanaongoza kwa bao moja kama tulivyotokea vile. Bado tupo live. Kamera njoo, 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 njoo. Tuone mwanzo mpaka mwisho kipi ambacho kitaendelea kujiri. Kuna ambaye anaenda ni kujiandaa kwa kupiga mkwaju muda huu hapa. Tujui nani. Imeingia hiyo. Imeingia hiyo kiongozi. Nani amepiga hiyo?
Golikipa huyo.
Golikipa ndiye ambaye amepiga. Matokeo yakoje vipi?
Mimi sijaelewa unajua.
Wanani ambao vile wanashinda sasa hivi? Ambao wanaongoza.
Alliance moja ya.
Alliance imeongoza kwa goli moja. Alliance bado ingali inaongoza kwa goli moja. Tupo live hapa uwanjani hapa. Tunatafuta leo mpaka kieleweke. Muda sio mrefu tutakuwa tumemjua mshindi ni nani. Hivi ni watu wa wanani ambao wanaenda kupiga muda huu? Watu wa wapi hao? Wa Alliance wanaenda kupiga.
Watu wa Alliance wanaenda kupiga mkwaju hapa. Subiri, nitakupa matokeo muda sio mrefu hapa. Bado tupo nje ya uwanja, haturuhusiwi kuingia ndani, ila kwa hapa nje tu utajua kipi ambacho kinachoendelea hapa. Tunasubiri tusikie huko, wow! And then nitakupasha nani ambaye kafunga na imekuwaje na matokeo yatakuwaje hadi mwisho. Tunaiandaa hiyo. Hiyo inaandaliwa, imeingia hiyo. Imeingia hiyo. Bado Alliance wanaongoza. Bado Alliance wanaongoza. Na hii ndo nafasi ya mwisho. The last chance. Hii ni nafasi ya mwisho hii. Hii ni nafasi ya mwisho kabisa. Kama jinsi ilivyotokea walivyokosa penalti ya mwisho, basi kawa imeisha hivyo. Na hii ndo nafasi ya mwisho kiongozi. Ya nani hao?
Ya CD3. Yaani akishindwa hapo mechi imekwisha.
CD3 wanaenda kupiga ya mwisho kama jinsi ilivyotokea jana na D walivyoshindwa tu na mpira kwa umengwa, si ndio?
Ndio.
Hapa unasubiri ni kwa nani afunge, Alliance au CD3?
Alliance de Force.
Alliance ndo afunge.
Ndio.
Unakutana na D finali.
Yeah. Ndio.
Una uhakika wa kufunga?
Kama kawa sana.
Kwa asilimia kubwa. Nitakutafuta kwenye finali.
Unyama.
Bado tupo hapa. Hii nafasi ya mwisho kwa wanani tena wale?
Eh?
Nafasi ya mwisho kwa nani hapa?
Kwa CD3 hiyo.
Aha, CD3 inaenda kupiga ya mwisho sasa. Nipo hapa live. Nipo live hapa. Niko na kaka mkubwa hapa tunasubiri. Yaani ni ya mwisho hiyo. Wakishindwa, yani wakikosa tu, mkeka umeisha huo. Yeah. Tunasubiri, bado tupo live hapa. Bado tupo live. Kaa nasi. Kaa nasi kabisa. Tunakuletea penalti ya mwisho, mimi naiona hapa hivi. Najua hata na wewe una hamu ya kuiona hiyo. Basi Alliance imeshinda.
Niko ushindi lazima.
Alliance imeshinda. Ushindi lazima upatikane.
Ushindi lazima.
Eh bana, Alliance imekwenda kuibuka finali. Alliance inaingia finali kwa kumpiga ama jamaa wa CD3 Ghetto Boy. Ghetto Boy imelala. CD3 Ghetto Boy imelala. Alliance de Force imepiga. Kwa hiyo finali wataenda kujiandaa na D1 tariki 17 Jumapili. Yaani itakuwa ni hatari, ni shangwe na vigelegele hapa Ikaliki. Kama jana tena imetokea tena hivi hivi. Eh bana, ukiangalia hata uwanjani sasa hivi vibe ni kubwa. Kamera njoo. Kamera njoo. Umeiona hiyo? Huo ni ushindi. Huo ni ushindi wa Alliance. Huo ni ushindi wa Alliance dhidi ya CD3. Huo ni ushindi. Huo ni ushindi. Endelea kufuatilia mwanzo mwisho. Hii ni Abedi TV. Finali wanalipiga na D1 tariki 17 Jumapili. Patashika kuchanika. Huo ni ushindi. Ni ushindi wa Alliance. Kamera njoo. Njoo tuoneshe watu vibe jinsi ilivyokuwa kali muda huu hapa. Pamechemka. Pameshika kuchanika. Abedi TV chora nyumbani, tupo live hapa uwanjani hapa. On mic ni Raoli Graphic aka TG Omori bana. Make sure umesubscribe na kufuatilia mzigo huu mwanzo hadi mwisho. Ni vurugu, ni vurugu, ni vurugu. Eh bana, hii ni hatari sana.
Abedi TV, jicho la nyumbani.